Ulimwengu umejawa na mambo ya ajabu na itakuwa ni ajabu kubwa endapo hautosubscribe Bongo Fasta. Na imani siku ya leo uko tayari kujua moja ya siri zinazopatikana duniani. Lazima tuwe wa kweli, tunaishi kwenye karne ambayo kupata picha yako na ya uwapendao ni kazi rahisi. Lakini kabla ya kuingia kwa teknolojia ya picha, miaka ya nyuma watu walikuwa wakipata picha zao kupitia wachoraji mahiri, na zoezi zima lilichukua masaa 3 mpaka 6 kupata picha ya mtu mmoja ambayo itakuwa ni very simple, yani picha rahisi. Lakini ukihitaji zile picha ambazo zilikuwa zinaweza zikaishi muda mwingi, ilichukua mpaka miezi kupata picha ya mtu mmoja. Picha za kuchorwa bado zina survive katika ulimwengu wa leo na umuhimu wake ni mkubwa. Zimekuwa zikielezea historia mbalimbali za kale na kurahisisha kurejesha kumbukumbu za watu na matukio muhimu. Si kila mchoro wa kale unaweza kuwa na thamani leo, lakini kuna michoro thamani yake inazidi kupanda kadri siku zinavyozidi kwenda. Mchoro wa Mona Lisa. Huu ni mchoro maarufu sana duniani kote na ulichorwa takribani miaka 500 iliyopita. Ni moja ya kazi za sanaa za mchoraji na binadamu aliyekuwa na akili nyingi, Leonardo Davinci. Yawezekana unaona mchoro huu kuwa hauna jambo la ajabu la kuupa umaarufu ulionao, lakini kwa takribani miaka 400 mchoro huu umezidi kuwashangaza watu duniani. Mamia ya wachoraji wanajaribu kuuelezea kwa namna yake, wanasayansi wanajaribu kuusoma ili waweze pata majibu juu ya mambo mbalimbali kuhusu mchoro huu. Na baada ya uchunguzi wa muda mrefu, kuna baadhi ya siri zimegunduliwa kuhusu mchoro wa Mona Lisa. Zifuatazo ni siri mbalimbali zilizogunduliwa katika mchoro huu. Namba 1. Mona Lisa ni nani? Kutokana na umaarufu wa mchoro huu, watu wengi walianza kujiuliza Mona Lisa alikuwa nani, na majibu yalikuwa mengi sana juu ya utambulisho wake. Wengine wakisema Mona Lisa alikuwa ni mwanamke kutoka familia inayoheshimika anayeitwa Isabella d'Este, na wengine wakasema ni Costanza Diavalos. Wengine wakaenda mbali na baada ya kutolea macho mchoro huo wakadai kwamba ni mchoro wa Leonardo Davinci mwenyewe amejichora sura yake katika muonekano wa kike. Na wengine wakadai ni sura aliyekuwa msaidizi wa Leonardo Davinci kwa zaidi ya miaka 24 na mpenzi wake Gian Giacomo Caprotti. Lakini miaka ya hivi karibuni watafiti wamekubaliana kuwa Mona Lisa ni mchoro wa mwanamke aitwaye Lisa Giocondo ambaye alikuwa ni mke wa mfanyabiashara maarufu Giocondo. Na wakati amekaa ile achorwe na Davinci alikuwa na miaka 24, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1503. Namba 2. Mona Lisa hana nyusi wala kope. Moja kati ya jambo lililochukua muda kugundua katika mchoro huu wa Mona Lisa ni kuwa hakuwa na nyusi wala kope. Japo jambo hili lilikuwa gumu kwa watu kuamini, kwa kuwa Davinci ni mchoraji ambaye ni genius ambaye asingeweza kusahau kitu kidogo na muhimu kama nyusi wala kope katika mchoro huo. Lakini ilipofika mwaka 2007, Engineer Pascal Cotte alithibitisha kuwa Mona Lisa alikuwa na nyusi, na akidai kwamba kutoonekana kwa nyusi wala kope za Mona Lisa ni matokeo ya uchakavu wa picha hiyo yenye miaka mingi. Unaweza zani kwamba suala la nyusi na kope ni dogo, lakini miaka ya nyuma wanawake makahaba na waliojiuza walitambuliwa kwa kutokuwa na nyusi wala kope. Hivyo kulianza zuka mjadala na tuhuma kuwa Mona Lisa alikuwa kahaba. Namba 3. Mona Lisa alikuwa na mimba. Baada ya uchunguzi kutoka kwa wataalamu mbalimbali nchini Ufaransa, walikuja na hoja ya Mona Lisa kuwa mjamzito, na hoja hii ilizuka baada ya kuona jinsi Mona Lisa alivyoweka mikono yake. Lakini pia katika mchoro huo Mona Lisa alikuwa amevaa nguo aina ya guanilo ambayo ilikuwa inaangaza, na nchini Italy kwa kipindi hicho ilikuwa ikivaliwa na wanawake wajawazito au waliotoka kujifungua. Hivyo ikazua mjadala kwamba Mona Lisa wakati anachorwa picha hii na Davinci alikuwa mjamzito au alikuwa ametoka kujifungua. Siri namba 4. Picha zilizofichwa ndani ya Mona Lisa.
Baada ya uchunguzi mkubwa, mtaalam Pascal Cotte ambaye ametumia takribani miaka 10 kusoma mchoro wa Mona Lisa alikuja na hoja kuwa baada ya kutumia teknolojia ya Layer Implication Method au unaweza kuiita LIM technique ambayo inatumika kuchunguza layer za picha, na akagundua kuwa ukitumia layer hiyo ya juu ambayo ni ya Mona Lisa kutafuta layer za juu au kuchora picha zingine juu ya layer hiyo, utagundua picha ya mwanamke mwingine chini ya mchoro wa Mona Lisa, na mwanamke huyu ndiye anadaiwa kuwa Lisa mwenye original aliyechorwa na Da Vinci. Na hii ilifanya watu wengi duniani wahisi kwamba wamekuwa wakimshabikia Mona Lisa, lakini kumbe mchoro wenyewe uko chini ya picha ya Mona Lisa. Siri namba 5, macho ya Mona Lisa. Moja ya jambo la ajabu kuhusiana na mchoro huu wa Mona Lisa ni macho yake ambayo yanaonekana kukuangalia mtazamaji upande wowote utakaosimama na kuitazama, na endapo utausimama moja kwa moja ukiutazama, basi mchoro huo utakuwa ukikutazama, lakini pia hata ukisimama degree 45 bado macho ya mchoro huo utaonekana bado unakutazama. Na hili limekuwa ni swala ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana kote duniani. Na hata ukijaribu kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine, mfano kutoka upande wa kushoto kuelekea upande wa kulia, huku ukiangalia picha ya Mona Lisa machoni, utagundua kwamba macho hayo yanakufata kwenye upande unaoelekea, na hivyo hakuna upande utakaokaa ambao Mona Lisa atakuwa hakutazami. Namba 6, maandishi yaliyofichwa. Mwaka 2010, Silvano Vincetti alidai kuwa baada ya kutazama sana mchoro huu aligundua kuna maandishi yamefichwa ndani yake. Katika jicho la kulia kuna maandishi LV ikimaanisha Leonardo da Vinci, na katika jicho la kushoto kuna maandishi yanayosomeka CE au CB, lakini bado haijatambulika kwamba jina hilo ni jina la nani au maandishi hayo yanamaanisha nini mpaka hivi leo. Namba 7, tabasamu la Mona Lisa. Moja ya mambo yanayowavutia watu wengi katika mchoro huu ni tabasamu la Mona Lisa. Lakini baada ya uchunguzi wa kina, wataalamu walishtushwa na siri iliyo katika tabasamu hilo. Na hii ni moja ya mambo yanayofanya mchoro huu kuonekana ni wa ajabu sana. Ukitazama kwa mbali picha hii, utagundua kuwa tabasamu la Mona Lisa ni pana na anatabasamu zaidi. Lakini endapo utaisogelea picha hii na kuitazama moja kwa moja mdomoni bila kumtazama machoni, utagundua kwamba Mona Lisa hakuwa na tabasamu, na kama alitabasamu, tabasamu lake ni dogo. Hivyo kadri unavyosogea mbali na Mona Lisa ndivyo unavyoona tabasamu lake kuwa kubwa, na pale unapoiangalia picha kuitazama huku ukiangalia machoni, basi utagundua kwamba Mona Lisa anatabasamu. Lakini endapo utamtazama kwenye mdomo wake, utagundua kwamba hakuwa na tabasamu. Namba 8, daraja la nyuma ya Mona Lisa. Ni kweli kwamba huu ni mchoro tu na mazingira ya nyuma yake yanaweza kuwa ya kufikirika, lakini daraja ya nyuma ya Mona Lisa linaweza kuwa ni moja ya madaraja yaliyokuwa katika ulimwengu wa kweli, na Leonardo da Vinci analifahamu hilo daraja. Wengine wanadai ni daraja la Ponte Buriano, lakini bado watu hawajafahamu nini maana ya kuliweka daraja hilo nyuma ya mchoro wa Mona Lisa. Wengine wanadai ni siri ambayo Da Vinci ameiweka kupitia mchoro huo. Namba 9, afya ya Mona Lisa. Sio wachoraji pekee waliokuwa wakiichunguza picha ya Mona Lisa, bali mpaka madaktari. Mwaka 2010 daktari wa Kiitaliano aliangalia macho ya Mona Lisa na kugundua yalikuwa yamevimba, na akadai hayo ni madhara ya kula sana vyakula vyenye cholesterol katika mlo wake. Na madaktari wengine baada ya kutazama macho yake walidai kuwa alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa syphilis, lakini wengine walidai kuwa hali ya uso wake ni sababu alikuwa mjamzito. Licha ya tuhuma hizo kuhusiana na afya yake, kuna wengine walidai kwamba alikuwa na uvimbe jichoni, kitu ambacho Da Vinci mwenyewe alikiona. Na swali ni je, Da Vinci alifanikiwa kumwambia Mona Lisa kuhusiana na ugonjwa huo kwa sababu yeye ndiye aliyeuchora? Basi ni bayana kwamba aliuona katika macho ya Mona Lisa. Namba 10, umaarufu wa mchoro wa Mona Lisa. Inadaiwa kuwa Da Vinci alitumia miaka takribani 4 katika kuchora, na alipokuwa akisafiri alikuwa akisafiri nao na hakuwa akiandika tarehe katika mchoro huo na michoro mingine.
Na kipindi cha mwisho cha maisha yake, Da Vinci alihamia Ufaransa, ambako mchoro wa Mona Lisa uliuzwa kwa rafiki yake King Francisco wa kwanza, na ulikaa katika jumba la mfalme huyo kwa zaidi ya miaka 200. Na ilipofika mwaka 1799, Napoleon alibahatika kuuona mchoro huo na akauweka katika chumba chake cha kulala. Mwaka 1804 kwa mara ya kwanza mchoro uliwekwa hadharani na ulikuwa haukuchukuliwa serious mpaka ilipofika mwanzoni mwa karne ya 19 ambapo mchoro huo uliibiwa na wengi walianza kumshutumu mmoja kati ya wachoraji mahiri wa kipindi hiko. Na baada ya mchoro huo kupatikana kwa mtu mwingine, watu walianza kusafiri kutoka kote duniani wakienda kuutazama mchoro ambao uliibiwa na mchoraji mwingine akatuhumiwa kuuiba. Mpaka hivi leo mchoro wa Mona Lisa ni moja ya michoro yenye thamani sana. Mpaka hivi leo mchoro wa Mona Lisa ni moja ya michoro yenye thamani sana, na kwa pesa ya Kitanzania mchoro huu una thamani ya trilioni 6.4. Tafadhali, ili kuweza kupata makala mbalimbali pamoja na stori za kusisimua, usisite kuweza kubonyeza alama subscribe ili uweze kupata taarifa na video pale tutakapoziweka.